Habari zenyu wa Kenya, kwa majina ni mwezi wa Januari, bakia siku kadhaa muniingie. Did you miss me? Did you miss me?
God have
Najua hamjani miss kwa sababu Wakenya wengi mnachukianga Januari juu kuna kuanga kumekauka. But hata mkinichukia, I don't care. Anyway, I just wanted to welcome you. Waendelea tu kusherehekea kabisa, umalize pesa, uingie January. Nakwambia nitakukaukia. Hey, wewe nitakukaukia ushangae. Hello guys, my name is April. I am the month of April and I want to welcome you to the year and maybe unashindwa namba zangu ziko wapi juu unaona 2126. Okay, let me tell you, I'm a lady and you know siwezi weka namba huku chini because ya two boobs, unaelewa? But nimeziweka na huku nyuma, you can see all of
Many unbearable hours later.
Habari zenyu wa Kenya, habari zenyu wa Kenya. Mwaka unapoanza ni vizuri unajichukulia kalenda mpya. Kalenda imetokea leo kutoka Germany. Ni vizuri unajichukulia kalenda yako mpya tafadhali. So unaweza nichukua uende unihang kwa ukuta kama unahitaji kalenda. Na tafadhali nichukuliwe na wasichana peke yake, sitaki wanaume. So kama unajua wewe ni msichana na uko single, unaweza kunichukua uende ukanihang kwako, kwa sababu pia mimi niko single, naweza taka kukua kalenda yako. So yeyote ananihitaji tafadhali, unaweza kunichukua unihang kwa ukuta tafadhali. Kuja kama unanihitaji tafadhali, yeyote anahitaji kalenda. Nimesema nataka wasichana, sitaki wanaume tafadhali. Yote watumia kalenda ya simu. Kama wewe ni msichana mrembo tafadhali unaweza kuja ujichukulia kalenda yako. Madamu unahitaji kalenda, niko tayari kukua kalenda yako ya nyumba. Sasa unajua ukinunua kitu unafungi yangu unaibeba, sasa ubebe kalenda. Ni vizuri unabeba kalenda kwa mgongo at least.
Tomorrow.
Mapua. Mapua, yani wewe unakuanga karibu na mdomo yangu, na hujawahi sikia mdomo yangu ikinuka. Lazima mapua ya mtu mwingine isikie mdomo yangu ikinuka, alafu huyo mtu aniambie mdomo yangu inanuka. Wewe hauwezi sikia na uko karibu na mdomo yangu, uniambie mdomo yangu inanuka. Eh? Mbona ufanye kazi yenye unafaa ufanye mapua? Mungu alikuweka karibu na mdomo yangu ndio ufanye kazi ya kuninusa mdomo. Ikinuka unaniambia na brush. Unafanya kazi zenye haukuumbiwa. Eh? Kazi yako ni kusikia chipo zikinuka, unafanya nisikie kukula, badala usikie mdomo yangu ikinuka, ufanye nisikie kubrush. Why are you not doing your work, mapua? Ah, you have really disappointed me, mapua. You have really disappointed me, my nose. Eh? Hata ndio maana Mungu alikuwekanga upside down ndio unusange mdomo yangu, lakini wewe hauwezi fanya kazi yako. Mungu akukuwekanga ukiangalia na juu, uliweka ukiangalia na chini ndio unusange mdomo yangu. Ah, mapua ufanye poa. Haufanyi poa mapua. Can you do your work? Kama sivyo nitakung'oa hapa. Nitakung'oa hapa.
Tomorrow for sure.
Go to class, hurry up. What is this?
Ah, mwalimu, hii ni ufa.
What is this? Badala ubebe vitabu unabeba ufa.
Mwalimu, pole kwa kuja na ufa shule, ni venye natakiwa na mashetani sana kama King Saul.
What do you mean?
Unajua King Saul alikuwa anatakiwa na mashetani alafu David anamuimbia mashetani zinapotea. Sasa mimi nilienda kwa pasta, pasta kaniambia nikae nikisikiza wimbo za Mbogi Genje nikiatakiwa.
No. Unajua vizuri mtu kuja na ufa shule.
Pole mwalimu kwa Ngai, mwalimu.
Nini mbaya?
Ngiza mashetani.
Nini?
Mwalimu connect ufa.
Ah, no nitie pastor.
Mwalimu, hakuna haja ya pasta mwalimu.
Ano nitie pastor.
Weka muziki.
Ano nitie pastor.
Mwalimu connect ufa.
Ano nitie pastor.
The following day.
Majamaa, mbona amenifanya hivi walai? Si tuliagree tukienda nyumbani hakuna kufanya assignment. Na mbona amefanya? Sasa kidi nimefukuzwa. Kumbe mlinichocha. Wanditha, ni ndio ulifanya homework of all the people. Ai, Wanditha, na venye unachukianga kusoma au kama tulifanya assignment. I miss ya mini walai, class inahitaji maombi because I can see we are losing some great people. Kama Wanditha amefanya homework, Wanditha, ai, we are losing great people of this class. Tunapoteza mashujaa. Na majamaa wale nimecheki homework ya Wanditha, amefanya homework nadi hapo chini akafanya correction. Nadi teacher makia. Wanditha, why are you behaving like this? Mbona unataka mwalimu akupenda? Kwa unajipendekeza kwa mwalimu Wanditha? Can you be yourself? Be yourself, stop trying to be someone else. Na acha kutumia common sense. Yufai kutumia common sense. Common sense ni ya machopi. Watu kama nyinyi mnafaa mtumia adolescence. Hiyo ndio watu kama sisi. So Wanditha, can you use adolescence? Stop using that type of sense. Common sense tuliachia machopi. Na kila
The next day.
Nebe, Ai, mi storoki, storoki wala kiaka njoo ametuzoea. Leo storoki wala, sitatoroka. Storoki mimi, acha akuje, storoki.
Wewe
Ni nini walishika?
mbona mnauza hapa?
Nani anauza? Wewe ni mimi ni customer.
Customer gani?
Mwenye anauza anasimamanga ile side nyingine. Mimi ni customer nanunua.
Na kwa wapi muuzaji?
Si nimempatia pesa ameenda kunitafutia change. Mbona unanishika na mimi ni customer?
Ah.
Customer ashikangwi, niachilie. Customer ashikangwi.
Ah, pole pole kijana.
Unaniambia pole nini? Kwani wewe ni mimi ni customer? Tumia akili.
Na usiongee mbaya.
Ni kanjo wako rino mnakaaje? Tumia akili. Kwani akili iko kwa kilemba? Mwangalie farasi wewe. Unanishikia nini?
The next day.
Nisaidie, nisaidieni, kuna ofa. Madam, nisaidie, kuna ofa napeana.
Umesemaje?
Ukinisaidia na kupatia ofa.
Kuna ofa?
Eh, nisaidie.
Uko serious?
Eh, niko na ofa napeana madam.
Uko sure ni ofa ama ni ofa?
Walai kuna ofa, ofa, ofa kado walai. Nakwambia kuna ofa, nisaidie weka hapa tu kwa kitu alafu uchukue ofa yako. Ndio idie. Walai siwezi kupima hata huwezi pimika, wewe si nyama.
Unanipima wewe?
Wewe tu nisaidie madam.
Acha tu nikusaidie juu nilifunza kufundisha.
Ah, madam. Asante. Sasa chukua ofa yako. Ofa nakwambia ni ya maajabu.
Uko sure?
Chukua niko huu.
Inakaa kubwa.
Ndio. Ni kubwa, nisaidieni. Oi. Madam nichukue. Madam kuja chukua ofa. Oi madam. Hebu chukua ofa jo, mbona unaacha ofa?
The next day.
Wewe buda songa songa oi.
Kula, tulia tulia.
Ni nini?
Ni nini ngazi kwa duka yangu bana?
Brother, jana nimekuja hapa kununua unga nikakupatia 100 ukakata kuniuzia.
Eh.
Kukuuliza mbona uniuzii ukaniambia unga imepanda.
Eh.
Sasa nimekuja na hii ngazi ndio unionyeshe pale unga ilipandia, ndio nipanda juu niishukishe. Ilipandia wapi brother?
Tulia kwanza, hebu nikuulize.
Ngoja, hiyo unga lazima nishukishe. Juu mimi nasikia njaa bro. Hiyo unga inapandaje juu?
Ona buda.
Rada.
Unga kupanda na ngazi ndio zinashikania wapi?
Sasa brother, mimi nataka kushukisha hiyo unga brother. Juu wewe ngo nasema angalia juu mgoja chini, lakini unga nimeigoja chini sana brother ishuki. Acha nipande nishukishe.
Acha hizo buda jo.
Mtu anapanda hivi bro, ama nimepanda na side mbaya.
Acha hizo, acha hizo. Acha ufala, acha ufala saa.
Acha nipande na huku kwingine basi.
Acha ujinga buda.
Ngoja ngoja.
The very next evening.
Dakika zako mbili, mbili peke yake.
Haina shida.
Okay, asante sana. So ulisikia Sonko alikuwa governor Nairobi akatolewa. So kama wewe muuzaji, wewe mama mboga mkaji wa Nairobi, unaona nani anaweza kuwa gavana mwingine mzuri wa Nairobi?
Gavana mwingine mzuri Waititu.
Eh. Waititu, andika Waititu.
Waititu ni
Lakini unajua Waititu hawezi kuwa governor wa Nairobi because alikuwa Kiambu akatolewa. Sasa yeye chances zake za kukua governor zimeisha. Sasa maybe akuwe kitu kama speed governor hivi ama MP. But we thank you for your time. Thank you for your time.
Oh, sawa basi. Mbai hata tunyanya.
Ah, tutakuja kupromote baadaye madam. Acha tuende kuuliza watu maswali. We have a long way to go.
Na venye mnakaanga pesa, kumbe mnanga kakitu.
Wewe na unakaa yaani unaacha niulize maswali peke yangu na hata unisaidii.
Pole, nilikuwa busy nikiiba mandizi.
Yaani umeiba mandizi. Yaani unaiba mandizi and you're working for a hebu leta moja.
Sikupei huku nisaidia.
Ah, unaninyima mandizi? Wacha nikuambie, narudi kwa hiyo soko niibe huo mama akiniona na hata niuliza, ngoja uone.
Unajichocha hapo na
Si kwa jichocha, rudisha zako kwa mfuko. Zirudishe, twende uone. Naiba. Naiba akiniona
Kwani kuna kitu yenye mlikuwa mmesahau?
Ah, pole sana madam kwa kurudi mara ya pili, ni venye kuna kitu nimesahau kukuambia. Sasa mimi apart from kukuwa journalist na kuanga pia magician. Nafanyanga pia magic. Naweza kufanyia magic moja?
Hebu fanya nione.
Acha nikufanyie magic. Unaona nimechukua mandizi. Nimechukua hii mandizi, nikaifungua, nikauma.
Sio ni magic yoyote.
Unataka kuona magic?
Madam huyu anakuchezea.
Ngoja, ngoja, ngoja uone magic. Sasa madam, hizo mandizi zenye nimekula ziangalie kwa mfuko ya huyu. Hiyo mandizi imetokea. Iangalie kwa mfuko.
Hii imeenda. Hii imeenda.
Iangalie hapo.
Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda.
Naitangwa magician.
Hii imeenda.
Unaona imetokea?
Eh?
Ila kuanga mkali magic.
We, si ufanye more and more and more.
Hapana, siwezi fanya ingine.
Na mbona mwenzako anakaduka amekasirika?
Mbona amekauaja kasirika?
Day 2.
Habari ya mwenye duka?
Ah, mzuri sana.
Aki, nashukuru Mungu, mimi nimefurahia kukuona sana hadi roho yangu ina smile.
Yes.
Nakwambia mimi ndugu yangu nakuombeanga kila siku na naona Mungu anajibu maombi yangu juu uko uhai.
Aha. Kabisa.
Sasa ndugu yangu nakwambia hii area yote hakuna mtu anakuanga na roho safi kama wewe.
Hakuna
Sasa ndugu yangu nilikuwa na
boss. Leo tukopeshi.
ati amkopeshani leo?
Hatukopeshani leo. Hatukopeshi leo.
Oh. Sawa.
Jaribu next time.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems. Na ni mimi nilijiletea.
Niyapitie haya, Mungu wangu, wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya.
48 hours later.
Asante sana.
Hii nayo ni ya kusanitize roho.
Ya kusanitize roho.
Kutakasa. Hii ni utakaso.
Kusatakasa roho. Asante sana.
Okay.
Asante sana.
Ninashukuru.
Hey, shindwe. Shindwe pepo ya busu. Pepo ya busu. Pepo ya busu staki. Pepo ya busu. Pepo ya busu. Kwenda. Kwenda pepo.
Heshimu kilemba.
Heshimu kilemba.
Heshimu kilemba.
Pepo ya busu bwana. Pepo ya busu. Ya roho. Hey, hey, hey. Dada. Roho ya kutoa koti. Roho ya kutoa koti sitaki kutoa. Sitaki kutoa koti. Hapana, hapana, sitaki kutoa. Roho. Kilemba inafunguka.
2 days later.
Ai, yani hizi kunguni, yani mtu hawezi lala na amani kwa hii nyumba juu ya kunguni. Yana ziko wapi? Ngoja. Hii ni nini? Hii ni damu yangu iki, yani damu yangu iko ndani ya straw. Unataka kuniambia hizi kunguni zinanikunywa damu na straw? Ai, hii ni madharau hii. Kunguni zinanikunywa damu na straw. Ai, hii ni madharau hii. Kunguni itanikunywa aje damu na straw? Na niko sure hizi kunguni ya ghetto, hii ni kunguni imetoka Runda. Hizo ndio zinapenda starehe. Hii ni kunguni ya Runda hii. Ni kanini yako nimelalia? Gai, yani hadi zilibeba snacks, inanikunywa damu, inateremsha na keki. Hii ni madhara, walai hiyo kunguni nitaiua. Mimi hii kunguni lazima nitaiua walai. Inanikunywaje damu na straw, alafu hizo zimekuja vacation kwa mwili yangu. Hizo ni kunguni couples. Acha nikashike yako kakunguni. Wapi? Kuja hapa. Utaona adabu. Kuja, kuja. Eh? Wewe ndio unanikunywa damu hapa na straw. Eh? Akiwe ninakuua. Lakini nashindwa kuiua. I cannot do this. Nashindwa kuiua kwa sababu hii kunguni already iko na damu yangu. Na wanasemanga damu ni zito kuliko maji. Hii kunguni ni kama sister yangu ama brother yangu sahi. Now we are related. Hakuna venye naweza ua ndugu yangu. This is my relative. Asiwezi ua mtu wa familia. Already iko na damu yangu. We share the same blood. Ai, hapana, siwezi ua mtu wa familia. Siwezi ua mtu wa familia. Kunguni, ingia na hapo, endelea kukunywa damu. Wapi straw? Chukua straw, endelea kukunywa damu. There's no way I can kill my relative. Hapana, huo ni ndugu yangu. Huo ni ndugu yangu, siwezi ua ndugu yangu.
Day 3.
Nyinyi ndio wale wasichana mlikuwa mnakula fare duniani, si ndio? Eh? And you know nyinyi si wasichana wa kwanza kukula fare. Hata enzi ya Yesu wasichana walikuwa wanakula fare. But hiyo siku hawakuwa wanakula fare, ulikuwa unatumia msichana ngamia ama punda ikambebe, anaichinja anakula. Wale wanaume wenye walitumia msichana fare akakula mikono juu. Gai! Aya, hata wewe pastor, pia wewe alikula yako.
Ndiye Angel Gabriel. Pesa haikuwa yangu, zilikuwa za washirika.
Ilikuwa Ngoja, ngoja, ngoja.
Zilikuwa za washirika.
Ulikula sadaka Ngai.
Ya washirika.
Ndio maana nimeshindwa mbona fungu la kumi ifiki mbinguni. Wewe sasa boda. Wewe unasema ulimtumia 1000, wewe unasema ulitumia 500. Nani anasema ukweli? Mimi.